Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua mchango mkubwa unaotolewa na mashirika ya umma na inaendelea kuchukua juhudi mbalimbali ili kuhakikisha mashirika hayo yanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa hapa nchini. Ameyasema hayo katika hafla ya ufungaji wa wiki ya mashirika ya umma Zanzibar iliyofanyika katika kiwanja cha Mapinduzi Square Michenzani jijini Zanzibar. Amesema kwa kutambua umuhimu wa mashirika ya umma, serikali imechukua hatua ya kuanzishwa kwa afisi ya msajili wa hazina Zanzibar chini ya sheria namba 6 ya mwaka 2021 na kupewa jukumu la kuwa msimamizi mkuu na mmiliki pekee wa uwekezaji wa mashirika ya umma kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ni wazi kuwepo kwa afisi ya msajili wa hazina Zanzibar kumechangia kuleta mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa mashirika ya umma, utoaji wa huduma kwa wananchi na pia kuchangia kuongezeka kwa mapato serikalini. Takwimu zinaonyesha kuwa mashirika ya umma kwa mwaka 2021 2022 yaliweza kuchangia gawio la shilingi za Kitanzania bilioni 5.8 na kuongezeka hadi kufika bilioni 13.7 kwa mwaka 2022 2023. Aidha, shirika la bandari pia limeweza kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa meli za mizigo katika bandari ya Malindi kupitia mwekezaji wa Africa Global Logistics AGL na kuchochea kuongezeka kwa mapato kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 3.5 kwa mwezi hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 6 kwa mwezi kwa mwaka 2024. Vile vile kwa upande wa shirika la bima la Zanzibar limepata mafanikio makubwa kwa kuendelea kutoa huduma bora na za kisasa kwa wananchi kwa kupitia mifumo ya TEHAMA na kuchangia kukua kwa mapato kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 19 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 130.74 kwa mwaka 2024. Nimeeleza baadhi tu ya mashirika na kuonesha namna ambavyo yanafanya kazi na kugusa maisha ya watu moja kwa moja katika jamii zetu. Hivyo napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa mashirika yetu ya umma ili yaweze kuleta mafanikio zaidi hapa nchini. Ndugu washiriki, sijayataja baadhi ya mashirika mengine, lakini mashirika mengine pia mengi yanaendelea kufanya kazi nzuri sana. Vile vile nitumie nafasi hii kuagiza viongozi wa mashirika ya umma kuendelea kuboresha mifumo ya utendaji katika utoaji huduma ili kuleta ufanisi zaidi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku. Sambamba na hilo, viongozi wa mashirika ya umma muendelee kukuza ushirikiano wa karibu baina yenu na afisi ya msajili wa hazina na kutatua changamoto mbalimbali pindi zinapotokea ili muweze kuendeleza malengo ya kuanzishwa mashirika haya katika nchi yetu.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Zanzibar Mheshimiwa Dr. Saada Salum Mkuya amesema kumekuwa na mabadiliko makubwa ya kimaendeleo kwenye mashirika ya umma hasa katika kutoa huduma bora kwa wananchi ili kuhakikisha yanakamilisha malengo na mikakati ya serikali iliyojiwekea.
Kupitia mashirika yetu haya ambayo wewe kwa namna moja ama nyingine unayasimamia moja kwa moja, tunakwenda kabisa kukamilisha lengo la mashirika yenyewe ya uanzishwaji wake, lakini vile vile lengo la serikali, lakini vile vile ndio katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ambao tumepewa dhamana tutashirikiana pamoja kuona kwamba malengo yote hayo pamoja na mikakati iliyowekwa inafikiwa. Mheshimiwa, sisi kwa upande wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango tunajikita katika kurahisisha utendaji kazi wa mashirika haya ikiwemo miongozo katika utumishi wa umma kwa maana ya ajira, hususan mashirika yetu yanayofanya biashara, lakini vile vile miongozo katika upande wa manunuzi. Tunataka kurahisisha kwamba mashirika yetu haya yanafanya biashara, basi kwa upande wa manunuzi yanakuwa hayapati vikwazo. Tunataka tufanye manunuzi kwa muda mfupi kabisa, lakini vile vile kwenye eneo la disposal ambapo msajili wa hazina na yenyewe anasimamia, basi tutakuwa na miongozo kama vile ambayo umeiona ambayo itafanya wao wanafanya disposal kwa muda mfupi.
Kwa upande wake, msajili wa hazina Zanzibar Bwana Wahidi Mohamed Sanya amesema afisi ya msajili wa hazina Zanzibar imefanikiwa kuiunganisha mashirika 18 ya umma yaliyopo Zanzibar ambayo yanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, jambo ambalo linaifanya afisi ya msajili wa hazina kupiga hatua kimaendeleo katika kipindi kifupi tangu kuanzishwa kwake.
Kwamba yamefanyika mengi, lakini pia tunalojivunia ambalo ni muhimu sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuweka pamoja mashirika ya umma. Kwa sasa mashirika haya yapo 18, kwa yote yako pamoja na umeona uwepo wao leo hapa na wenyeviti wao wa bodi. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri na tunashirikiana vizuri.
Zena Saidi, ASAM Online TV.